Jumapili tulivu, wakazi wa visiwa vya Kanari wakiwemo mamia ya watalii wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Wengine wapo ufukweni wakiota jua, wengine wanaogelea na wengine wanatembelea vivutio mbalimbali kwenye visiwa hivi ambavyo ni kivutio kikubwa cha watalii hususan kutoka barani Ulaya. Na huku upande wa pili, ndege kubwa inayomilikiwa na kampuni ya KLM Flight 4805 iliyowabeba mamia ya watalii wanaoenda kujipumzisha katika visiwa hivi ikitokea katika uwanja wa ndege wa Schiphol Amsterdam nchini Uholanzi. Ndege hii inaelekea katika kisiwa cha Gran Canaria, ni miongoni mwa visiwa vinavyounda Canary Island. Wakati huo huo, ndege nyingine kubwa ya Pan Am Flight 1736 nayo ipo angani ikielekea katika uwanja wa ndege wa Gran Canaria ikitokea Los Angeles nchini Marekani. Ndani yake kuna abiria wengine kibao, wengi wakiwa ni watalii kutoka nchini Marekani, nao wakielekea kutalii kwenye visiwa hivi, huku kila mmoja anaonyesha kuchoka kutokana na safari ndefu ya kutoka Los Angeles nchini Marekani. Lakini ambacho kila mmoja anakiamini ndani ya kichwa chake ni kwamba burudani ipo mbele mara tu baada ya kuwasili kwenye visiwa hivi vilivyobatizwa jina la paradiso ya duniani. Hivyo hakuna anayejua kwamba tukio kubwa la kihistoria linakwenda kutokea saa chache baadaye. Hakuna anayejua kwamba pengine huo ndio ukawa mwisho wa maisha yao. Hakuna anayejua kwamba roho za watu 583 zinakwenda kuteketea vibaya, huku miili mingi ikisalia majivu. Do, hakuna. Fumbo la nini kitakachoenda kutokea baadaye ni miongoni mwa mitihani mikubwa ambayo Muumba ameiweka kwa binadamu wake. Hakika hakuna anayejua kesho yake. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Global TV, ndege hizi mbili zinawapeleka abiria wake kuzimu. Ndiyo, kuzimu. Abiria wanaamini wanakwenda kwenye paradiso ya duniani, lakini ukweli ni kwamba wapo safarini kuelekea kuzimu. Na basi saa chache baadaye ndege hizi kubwa zinakwenda kugongana na kusababisha tukio ambalo mpaka leo hii linaendelea kubakia kwenye historia kuwa ajali ya ndege mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya usafiri wa anga. Najua wataka kujua ilikuwaje. Basi kama ilivyo kawaida yangu ni kutoa picha kamili ya jinsi ilivyokuwa. Basi naomba nikujuze. Ilikuwa hivi. Rubani wa KLM akiwa kwenye maandalizi ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Gran Canaria anapokea taarifa za kushtua kutoka kwa waongoza ndege wa uwanja huo, na anaambiwa kwamba hatoweza kutua kwenye uwanja huo eti kwa sababu kuna shambulio la kigaidi limetokea. Basi kama ilivyo kwa kawaida ya magaidi, hufanya hili na lile kuhakikisha kwamba usalama haupo. Kilichotokea hapa, magaidi wakalipua uwanja wa ndege. Kwa hiyo rubani anaelekezwa kwenda kutua kwenye uwanja wa ndege wa Tenerife kwa muda, wakati polisi wakiwa wanafanya kazi yao kuhakikisha uwanja unakuwa salama salimini. Basi baadaye analazimika kuwataarifu abiria wake kuhusu kilichotokea, lakini anawahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo hatimaye anafanikiwa kutua salama kwa dharura katika uwanja wa ndege wa Tenerife. Rubani wa ndege nyingine ya Pan Am akiwa anakaribia kutua, naye akapewa maagizo kama aliyopewa mwenzake, naye anatakiwa kwenda kutua kwa dharura kwenye uwanja wa ndege wa Tenerife, na hatimaye anafanikiwa kutua salama, na huku kila abiria anaonyesha kutulia sasa. Basi hivyo ukiachilia mbali ndege hizo kubwa mbili, ndege nyingine ambazo nazo zilikuwa zikielekea Gran Canaria zinaelekezwa kutua kwenye uwanja huo wa Tenerife kwa sababu za kiusalama. Uwanja ambao kwa kawaida huwa na shughuli chache sana, lakini unageuka kuwa bize kuliko kawaida. Madege makubwa yanaendelea kutua kwa wingi kila baada ya muda mchache. Najua ulikwishawahi kuusikia wimbo wa mwanamuziki Jaffarai akisema kuwa yuko bize. Basi uwanja wa Tenerife na wenyewe ukawa bize kwa muda. Do, kabla hatujaendelea mbele, basi naomba nikueleze kidogo kuhusu tukio la kigaidi lililosababisha ndege zote kuelekezwa kutua katika uwanja wa ndege wa Tenerife. Iko hivi. Visiwa vya Kanari vipo ndani ya himaya ya nchi ya Hispania. Vipo chini ya utawala wa nchi hiyo na vinategemea kila kitu kutoka serikali ya Hispania. Yaani kwa lugha nyepesi, Canary Island ni sehemu ya Hispania. Hata hivyo, wazao wa visiwa hivyo hawakubaliani kabisa na hali hiyo, kwa sababu wengi wanaamini wao ni taifa huru na wanataka waachiwe uhuru wao ili wajiendeshe wanavyotaka. Basi kutokana na hilo, hiyo ndiyo sababu kubwa ya machafuko ya mara kwa mara ambayo yanatokea kati ya makundi ya wazawa na serikali ya Hispania.
Na hata tukio la kuhujumu uwanja huu wa ndege lilitekelezwa na vikundi hivi vya wazawa ambavyo serikali ya Hispania ilikuwa ikiviona kama vile vinafanya ugaidi. Basi hivyo visiwa hivi ni mkusanyiko wa visiwa takribani 8 katika bahari ya Atlantic, vikubwa kati yao vikiwa ni vitatu, yani Tenerife, Fuerteventura pamoja na Gran Canaria. Hiyo ndiyo sababu iliyofanya baada ya uwanja kupigwa mabomu, ndege zote zielekezwe kwenda kutua Tenerife, wakati vikosi vya ulinzi na usalama vikifanya kazi yake kwa lengo la kuhakikisha uwanja unafunguliwa na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Sasa kama ulikuwa hujui, kisiwa cha Tenerife kina asili ya milima na hali ya hewa imekuwa ikibadilika mara kwa mara. Jua linaweza kuwaka sasa hivi, lakini nusu saa baadaye ukungu mzito ukatanda kila mahali. Baadaye tena mvua kubwa ikanyesha. Hiyo ndiyo Tenerife ambayo ipo umbali wa takriban kilomita 100 magharibi mwa Morocco. Na tukirudi nyuma katika mada yetu, wakati ndege nyingi zikiendelea kutua Tenerife, hali ya hewa ilikuwa nzuri kabisa, jua likiwa linawaka vizuri mno. Ukichanganya na upepo wa bahari ya Atlantic, basi mambo yalikuwa shwari kabisa. Hata hivyo, muda mfupi baadaye ukungu ulianza kutanda huku na kule. Jua likamezwa na giza lililosababishwa na ukungu huo. Ni ukungu huu huu ndio uliotajwa kusababisha paradiso ya dunia igeuke na kuwa shimo la kuzimu. Najua unajiuliza ni kivipi? Basi twende taratibu ili nikujuze. Kutokana na mrundikano wa ndege nyingi katika uwanja wa ndege ya Tenerife, hivyo maeneo mengi ya ndege kuanza kujiandaa kuelekea kwenye njia za kurukia, yani kitaalam tunaita taxi. Kwa hiyo marubani walitakiwa kuanzia kuruka kwenye runways moja kwa moja. Basi baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 2 kwenye uwanja huo, hatimaye taarifa kutoka kwenye mnara wa kuongozea ndege ilianza kusikika ikiwa taarifu marubani wote kukaa tayari kwa ajili ya kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kwa kuwa tayari polisi walikuwa wamekwisha rejesha hali ya usalama katika uwanja wa ndege wa Gran Canaria. Hiyo ilikuwa ni habari njema sana kwa abiria waliokuwa wameshachoka sana kusubiri uwanjani hapo. Na ikumbuke kwamba abiria wa ndege zote hawakuruhusiwa kuteremka kwenye uwanja huo kwa sababu za kiusalama. Hivyo wote walikuwa bado ndani ya ndege zao. Ndani ya ndege ya KLM kulikuwa na abiria 234 pamoja na wahudumu 14 wakiwemo marubani pia, idadi iliyofanya ndani ya ndege hiyo kuwe na watu 248, huku ndege ya Pan Am flight ya 1736 yenyewe ikiwa na abiria 380 na wahudumu 16 wakiwemo pia marubani, hivyo kufanya jumla ya abiria kwenye ndege hiyo kuwa 396. Basi ndugu mtazamaji wa Global TV, ndege ya Pan Am ndiyo iliyokuwa ya kwanza kupewa ruhusa ya kuondoka uwanjani hapo, lakini kulikuwa na tatizo mahali. Marubani wa ndege nyingine ya KLM baada ya kusubiri sana uwanjani hapo, waliamua kuijaza mafuta ndege yao hapo hapo uwanjani. Kama nilivyoeleza hapo awali, uwanja ulikuwa mdogo na njia za kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye njia za kurukia zote zilikuwa zimejaa. Hivyo kutokana na ndege ya KLM kuwa inaendelea kujaza mafuta yake, ndege ya Pan Am ilishindwa kuondoka, ikabidi endelee kusubiri KLM imalize kujazwa mafuta. Basi baada ya kumaliza kujazwa mafuta, KLM ilipewa maelekezo kuanza kujiandaa kuruka, lakini kabla ya kuruka ilitakiwa kwanza kufanya taxiing kwenye njia ya kurudia, kisha ikate kona mwisho wa mzunguko wa nyuzi 180. Wale wataalamu wa hisabati watakuwa wanajua kwamba nyuzi 180 ni sawa na kuchora nusu duara. Basi bwana we, KLM ilitakiwa iende kugeuka kwa kuchora nusu duara, kisha isubiri maelekezo mengine kutoka kwenye mnara wa kurukia, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Wakati KLM ikiendelea kujongea taratibu kufuata maelezo aliyopewa, basi ndege ya Pan Am iliyopewa maelekezo kama yale yale ya KLM, isipokuwa wakati KLM ilitakiwa kwenda kwenye njia ya kurukia namba 1, Pan Am ilipewa maelekezo ya kwenda kusimama kwenye njia ya kurukia namba 3. Basi hivyo marubani wote walitakiwa kusubiri kibali cha kupaa baada ya kuwa kila mmoja ameshafika kwenye eneo aliloelekezwa. Hata hivyo, kwa kuwa njia za kurukia uwanjani hapo hazikuwa na alama zozote zilizoonekana vizuri, ukichanganya na ukungu mkubwa uliokuwa umetanda eneo hilo, rubani wa Pan Am na wenzake walishindwa kuiona njia ya kurukia kama alivyoelekezwa. Hivyo wakawa wanasubiri maelekezo mengine zaidi na zaidi. Baada ya ndege KLM kufika mahali ilipokuwa imeelekezwa na waongoza ndege waliokuwa control tower, Basi kitu kisicho cha kawaida kilitokea ambacho kinatajwa kwamba ni kutoelewana kwa marubani na wale waongoza ndege ambao wako kwenye control tower. Basi baadaye akiamini kwamba ameruhusiwa kuruka, rubani wa KLM aliwasha injini zote za ndege hiyo kuonesha kwamba sasa alikuwa anaelekea kuruka. Ndege ikaanza kukimbia kwa kasi kubwa kwenye njia ya kurukia, na kwa sababu ya ukungu mzito uliokuwa umetanda eneo hilo, rubani wa ndege hiyo hakuwa akijua kwamba ndege ya Pan Am nayo ilikuwa ikiruka. Kibaya zaidi kwamba uwanja huo haukuwa na rada za chini ambazo zingewafanya waongoza ndege kuona kilichokuwa kinaenda kutokea. Basi wakati ndege ya KLM ikiwa tayari imeshakolea tayari kwa kupaa, Hamadi rubani alishtukia ndege ya Pan Am ikiwa mbele yake ikihangaika kutafuta njia ya kurukia ambayo rubani alielekezwa. Wakati marubani wa KLM wakiwa wamepigwa na taharuki, wakiwa hawajui nini cha kufanya, kwani tayari ndege ilikuwa kwenye kasi kubwa. Basi marubani wa Pan Am nao walikuwa wakihaha huku na kule wakitafuta namna ya kuepusha ajali kubwa iliyokuwa mbele yao, lakini wote walikwisha chelewa. Safari ya kuzimu ilikwisha wadia. Kwa kuwa ndege ya KLM ilikwisha kolea mwendo na hakukuwa na namna yoyote ya kuweza kuisimamisha ghafla, basi marubani wakiwa kwenye taharuki walikubaliana kuinyanyua haraka iwezekanavyo ili wapite juu ya Pan Am, lakini pia walikuwa wamekwisha chelewa. Ndege hiyo ikiwa kwenye kasi ya ajabu ilikwenda kuigonga Pan Am ubavuni, ambayo nayo tayari ilikwishaanza kutafuta njia ya kuikwepa KLM. Basi hapo kilichosikika kilikuwa ni kishindo kikubwa kilichofuatiwa na moto mkubwa. Kwa kuwa tayari marubani wa KLM walikwisha iamuru ndege hiyo ipae, kishindo cha kugongana kilisababisha iendelee kuserereka kwa kasi kubwa kabla ya kurudi chini kwa nguvu. Kishindo kingine kikubwa kikasikika ambacho watu wote hawakuwa wamekigundua haraka. Kila mmoja alidhani kwamba ndege iliyopata matatizo ni KLM pekee, ambayo ndiyo iliyokuwa ikiteketea kwa moto mkubwa. Hawakuwa wamejua pia kwamba Pan Am nayo ilipata madhara makubwa na ilienda kuangukia upande wa pili kutokana na kishindo cha kugongwa na KLM. Na sasa ni wakati wa vikosi vya uokoaji vikiwa vinapambana kuokoa maisha ya abiria wale wote waliokuwa ndani ya KLM. Ndipo ilipobainika kwamba Pan Am nayo ilikwisha kula mzinga wa nguvu na ilikuwa ikiteketea kwa kasi kubwa. Ikawa ni pata shika nguo kuchanika kwenye uwanja huo mdogo, huku abiria wote na marubani waliokuwa ndani ya ndege ya KLM, idadi yao ikiwa ni 248, walipoteza maisha papo hapo. Hakuwepo hata mmoja wa kuomba maji. Lo! Na kwa upande wa pili wa Pan Am, abiria 335 na wenyewe walikwisha poteza maisha yao papo hapo, huku 61 pekee akiwemo rubani wa ndege hiyo wakiponea kwenye tundu la sindano na kunusurika, ingawa walijeruhiwa vibaya mno. Hiyo ndiyo ajali ambayo mpaka leo hii imeacha alama kwenye historia ya usafiri wa anga ambayo wataalamu huita Tenerife disaster.